Hayo ni mambo matatu ya msingi mimi napenda kuiangalia ukiniuliza mimi kwa uelewa wangu kuhusu wokovu. One, kurejesha mahusiano na Mungu. Mbili, kulishia kusudi. Tatu, ni uhakika wa uzima wa milele. Kwa nini nimeanza na huu msingi? Kuna wakati tumeaminishwa kwamba unaokoka ili uende mbinguni. Ni cha msingi mzee, usicheze na wokovu. Lakini ingekuwa ajenda tu ni kuokoka kwenda mbinguni, baada ya kuokoka Bwana angekusaidia kugongwa na lori uende zako mbinguni. Tumebakishwa. Oh, thank you Holy Spirit. Tumebakishwa ili tuweze kuzitangaza fadhili zake. Na hilo ndo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Branly Madati na kwa neema ya Kristo Yesu ninamtumikia Mungu katika huduma ya Purpose Discovery ambayo focus yake zaidi ni kuwasaidia vijana kumjua Mungu na kujua kusudi la kuishi kwao, na tumefocus zaidi kufanya discipleship making, kutengeneza wanafunzi wa Kristo kupitia eneo la active evangelism, lakini kupitia eneo la mental health support, ila pia eneo la leadership empowerment. Na kwa neema ya Mungu nimetembelewa leo katika ofisi zetu za huduma hapa Ngaramtoni, Arusha, Tanzania, ambapo ndipo tuna Purpose Discovery Mentorship Hub, na nimepewa fursa ya kujibu maswali kadhaa ya kiimani na ningependa kutangulia na swali ambalo ndugu mwandishi ameniuliza. La kwanza ni je, wokovu kama msingi wa imani una garanti gani ya maisha bora kwa muamini? It's an interesting question. Ni swali zuri sana na kwa neema ya Mungu nitalijibu kwa uelewa ambao Mungu amenipa. So nitaanza na Wakorinto wa pili sura ya 5. Naamini ni andiko la msingi kwetu kama watu ambao tumepata neema ya kumjua Mungu. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Wakorinto wa pili ile sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa jambo la kwanza ambalo kila mara nimependa kulisema ni kwamba Kristo alichokuja kukifanya kwetu sisi ni kututoa katika hukumu ya milele. Sometimes naonaga Kiswahili kinaninyima maneno. In English we call it eternal damnation, au kututoa katika mauti ya milele. Okay. So ushaanza kupata maswali hapo najua, kwa sababu kila mmoja ana a quick definition ya wokovu. Sasa as long as unamjua Yesu na umeokoka, unafahamu kile Yesu amekuja kufanya maishani mwako. Now mimi naangaliaga kazi ya msalaba kwa hii perspective. Tulitenda dhambi na baada ya kutenda dhambi tulistahili hukumu ile, lakini Yesu kwa upendo mwingi akakubali kusimama kwenye nafasi ya ile hukumu ambayo sisi tulistahili, akaamua kufa msalabani. Maana maandiko yanasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. So mimi wokovu na uangaliaga katika faida kuu tatu. Faida ya kwanza, na uangalia wokovu kama nafasi ya kurejesha mahusiano yaliyopotea pale Edeni. Ukisoma the book of Genesis, kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu alikuwa na an active relationship na Adam na Eva. Yalikuwa ni mahusiano ya kutembeleana na kujuliana hali. It was an intimate relationship ambao ndo msingi mkubwa ambao tunatakiwa tuujenge kwenye kanisa hata kwenye nyakati za sasa. Sasa yale mahusiano yaliharibiwa na dhambi. Adam na Eva walikuwa aware sasa baada ya kutenda dhambi kwamba wako uchi, wagundua hawastahili tena. And the story follows. Tunajua tukapitia vipindi vingi vya sisi kutoa sacrifice, kurejesha mahusiano. Vipindi vingi sana hapo wanadamu wamepitia. Na vile vipindi walivyopitia vya wao kutafuta kujenga mahusiano yao na Mungu ndio vipindi ambavyo vikaja vikawaonesha kwamba hakuna kinachoweza kurejesha mahusiano yao ya Mungu isipokuwa damu ya mwanakondoo.
So ujio wa Yesu Kristo, jambo la kwanza kubwa, unatupa kurejesha mahusiano binafsi na Mungu, ambapo let's remember we were originally created to relate with God. Yaani kwa asili kabisa tuliumbwa kuhusiana na Mungu, lakini dhambi ikaharibu mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo wokovu una restore a broken relationship, unaturejesha kwenye mahusiano na Mungu. There is a phrase wanapenda kuitumia kwamba as the way fishes belong to water, vile samaki na maji kuna mahusiano, samaki ana survive ndani ya maji. We were originally created, kwa asili tuliumbwa kubelong kwenye the presence of God. Okay. Sasa ile iliharibiwa na dhambi. Kwa Yesu alipokuja, cha kwanza alirejesha kwenye ushirika wetu na Mungu. Well, cha pili kinacholetwa na wokovu ni kwamba tunapewa nafasi ya kuishia kusudi. Tasoma Matendo ya Mitume 17:28. Tunapewa nafasi ya kuliishia kusudi. We are given an opportunity to live the purpose. We are given an opportunity to live according to the purpose of God. Okay. Maandiko yanasema kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. So kwa lugha rahisi, nje yake hatuishi, nje yake hatuendi, nje yake hatuna uhai. Kwa jambo la kwanza, wokovu umerejesha mahusiano. Jambo la pili, tumepewa kusudi. In other words, napendaga kusema as long as mtu hajaokoka anaishi nje ya kusudi. We may debate about this. Na it's okay kama mtu ana mtazamo tofauti, ila mimi naamini kusudi kamili, kamilifu, the perfect will of God for someone's life iko ndani ya Kristo. Kwa nje unaweza kuwa unafanya maisha yanaenda, una mamiradi nini, mambo yanaenda, lakini unafanya mambo yako. Inaweza kuwa ni mambo mema, lakini not exactly kile Mungu anachotaka ukifanye. So ili tukifanye kile exactly ambacho Mungu anataka tukifanye, msingi wa kwanza ni mahusiano yaliyopotea Edeni. Kwa cha kwanza Yesu anafanya, anarudisha mahusiano. Akirudisha mahusiano, kinachofuata ni kusudi. Na ndio maana hata nikiongea na vijana wenzangu watumishi nawaambiaga, huduma yoyote inayofanyika nje ya mahusiano na Mungu sio huduma, ni performance. Kwa sababu ministry has to flow from a relationship with God. Huduma inatakiwa itokee kwenye moyo wa mahusiano na Mungu, kwamba nina muda wa kuomba na neno. Nikiwa katika kuomba na neno na kumtafuta Mungu, ninasikia wimbo. Wimbo unasema, Yesu astahili sifa na utukufu. Ulitokea kwenye mahusiano yangu binafsi na Mungu. Kwa cha kwanza kilichorejeshwa ni mahusiano na Mungu. Cha pili ndo kusudi. Hapo kwenye kusudi ndo watu wanasema nina huduma, ninafanya hichi, ninafanya kile. Kwa hiyo huduma zetu, kusudi zetu lazima ziflow kwenye mahusiano na Mungu. Nimesoma Matendo 17:28, ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunakuwa wetu. Cha tatu na cha msingi zaidi ni uhakika wa uzima wa milele. Yohana 3:16 nimeisema, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. So hichi cha tatu ni kwamba hata pale dunia itakapokunjwa kama karatasi, hiyo imetafsiriwa kwa maana nyingi, lakini pale ulimwengu utakavyohitimishwa, tuna uhakika wa kwenda kuwa na maisha mengine, a life after this life. Tunajua we are eternally destined for heaven. Tutaenda kuishi maisha mengine kwa Baba. Sasa hayo ni mambo matatu ya msingi mimi napenda kuiangalia ukiniuliza mimi kwa uelewa wangu kuhusu wokovu. 1, kurejesha mahusiano na Mungu. 2, kulishia kusudi. 3, ni uhakika wa uzima wa milele. Kwa nini nimeanza na huu msingi? Kuna wakati tumeaminishwa kwamba unaokoka ili uende mbinguni. Ni cha msingi mzee, usicheze na wokovu. Lakini ingekuwa ajenda tu nikokoka kwenda mbinguni, baada ya kuokoka Bwana angekusaidia kugongwa na lori uende zako mbinguni. Kama mbinguni was an urgent thing. Yaani baada ya kuokoka nge lori lingepita na wewe uende zako kwa Baba. Kuna ule wimbo tunasemaga tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Sasa sijui maandiko yanasema tutazunguka, uende zako kwa Baba ukazunguka kwenye kiti cha enzi, lori lingekupitia. But by the fact tuko duniani ni kwamba soma waraka wa kwanza wa Petro 2:9 inaelezea sisi ni kina nani, Watu wa miliki ya Mungu, tupate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyetutoa gizani kutuweka nuruni. Kwa hiyo baada ya kuokolewa tumebakishwa. Oh, thank you Holy Spirit. Tumebakishwa ili tuweze kuzitangaza fadhili zake, na hilo ndo kusudi. Sasa tunakuwa placed kwenye sehemu nyingi nyingi. Najua nimeanzia mbali alafu nitakuja sasa kwenye ile swala la garantia ya maisha ya mtu kuwa mazuri. Kwa ni reminder, ni msisitizo na uweka. Baada ya kuokolewa kuna kusudi. Paulo anasema kwa ujasiri kibabe sana, kuishi ni Kristo, kufa faida. Nilipofanya utafiti wa hilo andiko, kulisoma kwa undani na kusoma, kusikiliza mitazamo ya watu wengine, nikagundua kuishi is an opportunity to have mission with Christ. Yaani kuishi ni Kristo, kwamba kuishi kwangu kila kitu ni Kristo. Kama mimi ni dereva na ajenda ya Kristo kwenye udereva. Kama mimi ni daktari na ajenda ya Kristo. Na ajenda ya Kristo ni kuwatoa watu kwenye giza kuwaleta nuruni. Kwa hiyo baada ya kuokolewa mahusiano yetu yanarejeshwa, tunakuwa na mahusiano na Mungu kama jambo la awali. Jambo la pili, tunatumika na Mungu. We work with God, not just for God but with God. Tunatumika na Mungu, tunafanya kazi pamoja na Mungu. First Corinthians ile sura ya 3 inatuelezea kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Jambo la tatu sasa ndo uhakika wa uzima wa